Mtazamaji, katika udondozi wa magazeti asubuhi hii, magazeti mengi yakiandika kuhusiana na tetemeko la ardhi lililotokea kule kanda ya Ziwa mkoani Kagera. Majira katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ni hiyo inayosema maafa Kagera, tetemeko la ardhi, 11 waripotiwa kufa, majeruhi 162, JPM atuma salamu, wengi wakosa makazi Mwanza, Mara nako si shwari, kama unavyoona hapo katika habari picha yaliyojitokeza huko mkoani Kagera. Lakini pia kuna habari isemayo JPM ateua wakurugenzi 13, pia amteua katibu tawala mkoa wa Songwe. Ndivyo inavyoonekana Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Mtanzania kama unavyolitazama hapo lenyewe linaandika watu 11 wafariki, 121 wajeruhiwa, JPM awalilia tetemeko, maafa, vilio Kagera, Mwanza, Simiyu, Mara, Shinyanga, madhara ya mtikisiko ya zikumba Uganda, Rwanda na Kenya. Vile vile Mtanzania linaandika Malawi yaichokoza tena Tanzania, yafufua upya mgogoro wa Ziwa Nyasa, yaandika barua na kutoa msimamo. Waziri Mahiga washangaa kulizungumza suala hilo nje ya mfumo, linaandika gazeti Mtanzania. Gazeti Habari Leo lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele: tetemeko kubwa laua Bukoba, watu 10 waripotiwa kufa, zaidi ya 120 wajeruhiwa, nyumba za bomoka, latikisa pia Mwanza, Mara, Uganda, watu wakimbia tafrija, Rais Magufuli aomboleza, kama unavyotazama hapo katika habari picha. Lakini pia kuna habari isemayo wabunge wapigilia msumari sheria ya uhalali wa mtoto. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine, Ndalichako awaamsha walimu. Hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: tetemeko la tikisa Kagera, kama alivyoandika magazeti mengine. Lakini pia kuna habari inayosema Dr. Shein apongeza uwanja. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti Mzalendo. Mzalendo pia linasomeka hivi: JPM ateua rasi wakurugenzi 11 wa halmashauri, wamo wanahabari wawili. Idi ni kesho, ndivyo linavyoandika gazeti Mzalendo. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele: maafa Kagera, tetemeko la ua 20, hofu vifo zaidi ya tawala, magorofa ya poromoka, nchi tano za tikisika. TRA benki za koleza machungu ya maisha, ndivyo linavyoandika pia gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mbele. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA na benki za biashara nchini zimetajwa kuwa wakala wa kupunguza fedha katika mifumuko ya watu na kuneemesha mifuko ya serikali. Haya, Magufuli awaponza mawaziri wake NHC. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Nikusomee kidogo kwa undani habari hii katika ukurasa huu wa 4. JPM awaponza mawaziri wake. Agizo la Rais Dr. John Magufuli la siku 7 kwa wizara na ofisi za serikali kulipa shilingi bilioni 9.5 za pango zinazodaiwa na shirika la nyumba NHC limewaweka hatarini mawaziri 10 kufungiwa ofisi zao na kutolewa mali nje. Ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Niangazie gazeti la Sunday News katika ukurasa wake wa mbele linaandika pia kuhusiana na tetemeko la ardhi lililojitokeza kule Kagera na kusababisha vifo vya watu 11. Niangazie michezo sasa. Spoti Leo lenyewe ni mahususi kabisa kwa michezo na burudani, na lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika Yanga waanza misifa yao. Hiyo ndio habari kuu hapa. Lakini pia kuna habari isemayo Mourinho, Manchester United yamewakuta Arsenal safi. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Jambo Leo lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa michezo: City yaikalisha Manchester United. Tambo kati ya makocha na mashabiki wa timu za Manchester United na Manchester City zimemalizika kwa City kuibuka na ushindi na kuendelea kuwa na rekodi ya kushinda mechi za ligi kuu kwa 100% tangu msimu wa ligi kuu England kuanza na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika uwanja wa Old Trafford. Hiyo ilikuwa ni Manchester Derby. Lakini pia kuna habari isemayo Yanga ya mshapopo yaichapa Majimaji bao 3-0. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Mzalendo lenyewe linaonekana hivi: Yanga Sports Club Azam zafanya kweli, waziri mkuu kufunga michuano ya vijana, Fiesta ilivyochengua Tabora mashabiki, Simba kuivaa Mtibwa leo. Gazeti Habari Leo lenyewe linaandika raha imerudi Yanga, kocha James Sianga afariki dunia. Hii ni inapatikana ukurasa wa 31 wa Wa gazeti Habari Leo. Lakini pia kuna habari isemayo CAG kukagua hesabu TFF. Serikali imeagiza ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi wa rasilimali watu na fedha katika shirikisho la soka Tanzania TFF ili kupunguza minong'ono ya wizi wa fedha. Ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo, Yanga Azam mwendo mdundo ligi kuu. Lakini malizie na Majira, Yanga yatakata ichapa Majimaji bao 3-0, Guardiola aendeleza ubabe kwa Mourinho. Ndivyo anavyoandika gazeti Majira. Hadi hapo basi tunahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza. Mwingine wa magazeti utakujia saa 1 na dakika 45 za asubuhi. Nikurejeshe kwa Angela Msangi amalizie mazungumzo na wageni wetu kabla ya taarifa habari. Hii ni Jambo Tanzania.